E bana, ni exclusive interview na Master J, nguli kabisa wa mziki huu wa Bongo Flava. Kwanza hongera sana brother.
Nashukuru sana bro.
Ndio.
Yeah.
Naona jambo limehama kwa ukubwa sasa. Ndoto zimeanza kutimia.
Amina. Nashukuru kwamba leo tumemaliza shughuli na ndoa imefungwa kati ya BSS na media ya Azam TV. Ndoa yetu mpya. Yeah.
Wazo lilikujaje la kufanya haya yote?
Kusema kweli anajua zaidi mwenye bench, Madam Rita, kwa sababu yeye ndo owner na mkurugenzi wa Benchmark 360. Sisi mwisho wa siku ni majaji ambao tunaitwa tu kwa ajili ya kufanya kazi ya kujaji. Kwa hiyo hilo swali nikisema nitalijibu kwa undani zaidi itakuwa ni uongo. Hilo itabidi umuulize Rita.
Nimesikia hapo baadhi ya viongozi kutoka Azam TV wakisema kwamba wasanii walikuwa wanaonekana lakini sio kwa quality ile, lakini kupitia moto wa 4K mambo atakuwa vizuri sana. Hata msanii akisimama hivi kucha zitaonekana kama alikuwa ameweka labda utashi kwenye kucha. Hii labda unahisi inaweza ikakuza zaidi mziki huu na vipaji ambavyo mnaviseti nyie?
Kazi tunaifanya sisi, hisia ni nyingi. Nadhani hicho kitu kila mtu anajua. Kuna watu wanafurahi, kuna watu wanavunjika moyo, kuna watu wanalia. Hapo nadhani alichokuwa nasema ni kwamba zile emotions ambazo unaziona, unajua kama ni chozi linaanguka kwa 4K, unaliona chozi kwa 4K, unaelewa, kwa quality nzuri, kwamba itakuwa ni rahisi watazamaji kuona the facial expressions, mtu akiwa disappointed, mtu akiwa happy kwa HD zaidi. I think that's what they meant.
Master, moja ya kitu ambacho nimekiona tu hivi leo nikashtuka ni msanii ambaye alishinda BSS, kumuona tena mmemuita hapa kuweza kuperform. Lakini kabla ya yote Diamond Platinumz alitoa ahadi kubwa kwa msanii huyu ambao mpaka sasa hivi haijafanywa kazi. Yeye pamoja na Salu. Labda kwa upande wako Master J, kwa sababu wewe ndio mfalme katika hili na ulikuwa ndio unawa manage wasanii katika kuwa control, kuweza kuchunguza iza wanajua au hawajui, lakini ukawapitisha kwa namna moja ama nyingine. Ipi kauli yako kwa hao ambao wanajitokeza kusema wanasupport vijana alafu mpaka sasa hivi wanakaa kimya, hatuoni chochote kinachoendelea?
Hapo siwezi kucomment kwa sababu mimi sihusiki na usimamizi wa wasanii, mimi ni jaji tu. Baada ya msimu kuisha, mimi niliendelea na shughuli zangu za construction. Kwa hiyo sijui kitu chochote, itakuwa ni uongo mimi kusema kwamba nina kitu cha kuchangia hapo. Naomba niseme ukweli.
Okay. Jambo ambalo linafanya pia nifikirie mambo mengi ni the way ambavyo mchango wako ni mkubwa sana katika industry hii ya Bongo Flava. Labda utuambie uthamani ni upi? Unajisikiaje pale ambapo labda mtu anazungumza kitu ambacho ni against kulingana na ulivyofanya, kwa sababu Bongo Flava unavyohitaji ni Master J na P-Funk. Na namna sidhani kama kuna mwingine anaweza akafanya kama nilivyofanya nyie, na mmetengeneza wengi sana. Labda vipi kwa upande wako Master?
Hii nchi ni nchi huru mpaka sasa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mtu anaruhusiwa kuongea kitu chochote na kuwa na mtazamo wote, sawa, ili mradi hajatukana. Kama hajatukana, anaruhusiwa. Kwa hiyo kila mtu anaruhusiwa kuwa na mitazamo yake. Kwa hiyo mimi I know myself, najua mchango wangu ni nini, na kuna watu wale ambao walizaliwa yani kipindi kile ambacho mimi nafanya kazi wanaelewa. Kwa wale ambao walizaliwa 2000 kwenda mbele ni vigumu, kwa sababu kumbuka kwamba mimi nilistaafu 2009. Kama walizaliwa 2000 inamaanisha walikuwa na miaka 9 tu. Kwa hiyo wao sio rahisi kujua mchango wangu. Kwa hiyo mtu yote akiongea kitu ni rahisi kwa wao kuamini anything, you get it. Lakini kwa wale ambao walikuwepo wanaelewa, si walikuwepo na mimi mwenyewe nilikuwepo, kwa hiyo naelewa. Na kama nilivyosema, everybody is entitled to their opinion. Kila mtu anaruhusiwa kuwa na mtazamo wake. As long as hatukani, anakuwa hajavunja sheria. Yeah.
Lakini kile ambacho mmekifanya kimeweka heshima sana, kwamba mlihakikisha kunakuwa kuna identity ya mziki wa Bongo Flava. Sidhani kama hilo linafanyika kama zamani. Sasa kama nyinyi ni waasisi wa mziki huu, nini mnafanya kutetea mlichokifanya ambacho mliwatamanisha wengi, ambacho ndio kinafanya kwa sasa?
Mimi sifanyi kitu, kama nilivyosema, mimi nilistaafu 2009. Sasa hivi kuna vijana ambao walishapokea vijiti, kwa hiyo ni muda wao wa kupambana na game letu, sawa, kulipeleka next level. Mimi kwa sasa hivi niko kwenye biashara nyingine kabisa za kampuni yangu na biashara zangu za construction. Nimerudi kwenye profession yangu ambayo nilisomea mpaka chuo kikuu. Vijana wapo ambao wanapambana, sawa, kuanzia production, kuwa music producers, making beats, mixing, editing and mastering, promoters, managers, artists, labels, unaelewa, wako ambao wanapambana na game letu, na kwa mtazamo wangu mimi wanaendelea vizuri. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi sina mchango wote. Kama mtu akiniomba ushauri, unajua kwenye production hamna ujana wala uzee. Unaelewa, production is production. Kwenye sound engineering, kama mtu akiniuliza nakuwa nampa, naweza Kumpa ushauri. Lakini zaidi ya hapo tunawaachia wale ambao wako kwenye game sasa hivi, vijana wapambane na wazidi kupeleka game yetu mbele zaidi.
Moja ya kitu ambacho nilisikia kwa watu ambao ni nguli wa muziki walisema kwamba Master J ana vifaa unique sana ambavyo ni vifaa ambavyo vipatikani kwa rahisi vya kurekodia muziki na vitu kama hivyo. Unavyotuambia kwamba umeachana kabisa nao maswala na hujihusishi tena huko kwenye business zako, ina maana vile vifaa umeviacha tu havitumiki sana, au ni nani anavitumia, au ulivigawa tu kama zawadi kwa watu ambao unawakubali labda wanaweza kufanya unachokifanya wewe?
Nilivyostaafu nilivigawa. Kuna watu niliwapa ambao wao walikuwa wanaenda kuanzisha studio zao. Ilikuwa sio mtu mmoja ambaye alichukua kila kitu, lakini nadhani ilikuwa kama watu wawili au watatu. Kwa hiyo nikawapatia kwa sababu mimi nilikuwa sina kazi navyo tena. Nikabaki tu na vyombo kwa ajili ya kutengeneza matangazo ya redio na TV basi. Yeah.
Labda ni vigezo gani ambavyo wewe kwa sikio lako la muziki unavitumia kuhakikisha kwamba huyu ni producer mkali wa kutengeneza sound au huyu yuko vizuri kwenye kumake beat na vitu kama hivyo?
Hiyo ni rahisi kujua. Siwezi kuielezea, unajua ni experience, tuseme uzoefu wa kazi. Sikio likisikia tu unajua kabisa kutokana na uzoefu kwamba hichi kitu ni bora. So ni experience, una kitu unazaliwa nacho. Yeah.
Okay, nani ni producer bora wako wa siku zote kwa sasa hivi na hali ya muziki ilivyo katika tasnia hii ya Bongo Flava?
Siku zote yani
Yaani producer wako ni kwamba najua wewe ni kaka. Kwa wako wa Tanzania ambao ni wadau wa muziki pengine wangetaka kusikia kwamba bana, Master J unavyomuonaga pale anamkubaliki mtu fulani bana ndo anafanyaga vizuri kwa upande wa Master J yeye kama yeye na sikio lake la muziki.
Kwa sasa hivi au kwa sijaelewa
Kwa sasa hivi tu yani ukiangalia au kwa kipindi hichi labda hii miaka 5 hii ambayo ukisasa umekuwa ni mwingi sana katika kutengeneza beat hizi za Bongo Flava.
Umesema producer.
Yeah, producer ya.
Maproducer wakali ambao nawakubali sasa hivi ni tuanze na Diamond, Harmonize, Marioo.
Ma producer
Au ndo maproducer sasa hivi.
sio wasanii.
Ni wasanii. Sasa ukiwa msanii huwezi kuwa producer.
Lakini sasa producer bwana Master J sio kama ile mlivyokuwa mnaingia ndipo kuingiza vinanda vocal nini.
Hiyo ni part of kuproduce, sio kugonga kinanda. Kuproduce ni kusimamia wimbo mpaka unakuwa hit song. Huyo ndo producer. Marehemu Ruge Mutahaba alikuwa ni producer. Nyimbo zote ambazo ulikuwa unazisikia THT.